Je, wewe ni mmojawapo unaohitaji kiwanja kwa bei nafuu na makazi salama? Basi usiwaze tena. Kiumbo Real Estate tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 600. Bei
Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa ametuma ujumbe wa salamu za rambirambi kufuatia kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Lowassa anasema moyo wangu umeugua baada ya kupata taarifa za kifo cha mpendwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kilichotokea Jumatano ya wiki hii Machi 17. Naomba nichukue fursa hii kutoa pole zangu kwa mjane wa rais Mama Janet Magufuli, wanafamilia, ndugu jamaa na marafiki na Watanzania wote. Kifo cha Rais Magufuli niliyemfahamu kwa miaka mingi tangu alipoingia bungeni mwaka 1995 na baadaye tukahudumu wote katika serikali ya marehemu Rais Benjamin Mkapa ni pigo kubwa kwa taifa. Ninakumbuka namna nilivyofanya naye kazi vizuri na kwa ukaribu na kwa ushirikiano mkubwa wakati Rais Jakaya Kikwete aliponiteua kuwa waziri mkuu mwaka 2005. Mwaka 2015 wote tukiwa wagombea tulishindana kwenye kinyang'anyiro cha urais. Nilimuona ni mtu mwenye maono na moyo mwema wa kutaka kuliongoza taifa hili, mtu mwenye uthubutu wa kutaka matokeo na Tanzania mpya. Natambua na kuheshimu uchapakazi wake na namna alivyoweza kurudisha nidhamu ya watumishi wa serikali na ujasiri wake katika ujenzi wa miradi mikubwa ya miundombinu. Ni wazi kifo cha Rais Magufuli kilichotokea takribani miezi minne tu tangu aingie madarakani katika muhula wake wa pili wa urais kimeliacha taifa katika simanzi kubwa kwa kumpoteza kiongozi shupavu, mzalendo wa kweli, mtetezi wa wanyonge na mchapakazi hodari asiyechoka. Nitumie fursa hii kuwaomba Watanzania wenzangu kusimama pamoja na kuliombea taifa amani, umoja na mshikamano wa dhati wakati wote wa kipindi hiki kigumu cha maombolezo ya kumpoteza jemedari wetu Rais Magufuli. Si jambo rahisi kwa nchi kumpoteza kiongozi wake mkuu wakati akiwa madarakani. Kwa sababu hiyo tunapaswa kusimama pamoja na Rais Mama Samia Suluhu Hassan na kumwombea aweze kusimama imara na kuliongoza taifa kwa uweledi na hatimaye kutuvusha salama. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Huo ni ujumbe wa Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa ambaye naye katika uchaguzi wa mwaka 2015 alishindana vikali na Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni marehemu hivi sasa, na baada ya mvutano hapa na pale uliompelekea kujiunga chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, baadaye alirejea zake CCM wakati ambapo Rais Magufuli alimpokea na kumpongeza vizuri tu enzi za uhai wake. Katika hatua nyingine, muda mfupi mara baada ya kuapishwa, Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameongoza kikao cha baraza la mawaziri kwa mara ya kwanza.
Kutoka Ikulu mpaka Singida ndio hospitali, kwa sababu tumejenga zahanati na kituo cha afya kikubwa cha wilaya na operation pale pale Ikulu. Mwenyewe yupo kule, ila yule jamani yule jamaa rais serious, sio mmoja, ni hata rais mwenyewe mke wangu mgombea.
Mambo yanaenda haraka haraka. Nimebadilika kalamu nyeusi kuingia nyekundu. Sasa watu wangu wameniletea nyeusi. Asante. Haya, waheshimiwa mawaziri karibuni.
Hata hivyo, Mama Samia Suluhu Hassan, rais aliyechukua nafasi ya Dr. John Pombe Magufuli, amemtembelea mjane wa Rais Magufuli, Mama Janet Magufuli, mapema hii leo. Si vibaya pia katika taarifa hii tukajikumbusha namna ambavyo Mama Samia Suluhu Hassan amekula kiapo tayari kuanza kuwatumikia Watanzania kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa rais wa sita katika serikali ya awamu ya tano.
Samia Suluhu Hassan, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kiapo Kinachofuata sasa ni taratibu za kijeshi na nakuomba sasa uelekee sehemu iliyoandaliwa. Naomba viongozi wote tuliopo hapa tutabaki isipokuwa meza kuu pamoja na viongozi walioteuliwa kwa wa vyombo vya ulinzi na usalama ambao wataambatana na Mheshimiwa Rais kwenda kwenye itifaki.
Je, wewe ni mmojawapo unaohitaji kiwanja kwa bei nafuu na makazi salama? Basi usiwaze tena. Kiumbo Real Estate tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 600. Bei zetu ni nafuu sana, Tanzania shilingi 1,300,000 tu. Tena utalipa kwa awamu mbili tu. Au sasa unasubiria nini? Mradi wetu upo kilomita 3 tu kutoka barabara ya Kiuro Road. Mradi wetu upo Vikindu Vianzi, maarufu kiwanda cha plastiki. Bila kusahau huduma zote za kijamii zinapatikana. Maji tayari yapo ndani ya mradi wetu. Shule za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi. Bila kusahau hospitali za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi wetu. Kubwa zaidi, umeme upo tayari ndani ya mradi. Barabara zinapitika masaa 24 bila kuteni tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri. Ukubwa wa viwanja vyetu ni square mita 208 sawa na futi 40 kwa 50. Wasiliana nasi kupitia nambari 0788 064545 au 0745 94 81 60. Wote mnakaribishwa Kiumbo Real Estate.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.